Sake
Baba, nakubariki kwa sababu yangu na kwa sababu ya mtu wa Mungu.
and my sister, even as we stand before your people.
Hata tunaposimama mbele za watu wako, tutakase, tutakase Bwana,
Sanctify us, purify us, Lord, that your voice will be clear to us,
ili sauti yako iwe wazi kwetu,
that even your people will hear you.
ya kwamba hata watu wako watakusikia tunapozungumza neno lako kwao.
As I speak, speak to them. Illuminate their minds,
Bwana, ufunisha na waangaze mawazo yao,
give them encouragement,
wafanye wakutie moyo na watie nguvu katika jina la Yesu.
empower them in the name of Jesus. I open their hearts now.
Ninafungua mioyo yao sasa ya kwamba Bwana watakusikia na kila hofu, kila mdharau kukandamiza, kila nguvu za shetani tunaikandamiza katika jina la Yesu.
The Lord will hear you. Any fear, any oppression, any power from the devil, we render it powerless in the name of Jesus. And Father, we pray, saturate this place with the power of the Holy Ghost.
Na Baba, tunaomba jaza maeneo haya na nguvu za Roho,
Saturate this avenue with the power of the Holy Spirit.
jaza hii anga na nguvu za Roho Mtakatifu.
To move and hover over this place in the name of Jesus.
Roho wako atatembea juu ya maeneo haya katika jina la Yesu.
And your spirit that bring freedom, to bring freedom to your people in Jesus' mighty name.
Roho wako ataleta uhuru, ataleta uhuru kwa watu wako kwa jina la Yesu.
Thank you for the conquering spirit.
Asante kwa roho ya ushindi, asante kwa roho ya uponyaji, asante kwa roho ya ukombozi, asante kwa neema.
Thank you for the healing power. Thank you for the liberating power. Thank you for your grace. I pray in Jesus' name.
Naomba pata njia yako, pata njia yako, pata njia yako, pata njia yako, pata njia yako pata njia yako katika maeneo haya, ukajaze mahali na uwepo wako.
Have your way. Have your way. And have your way. And have your way. Have your way in this place. Have your way in this place. And fill this place with your presence. We give you glory.
Tunakupa utukufu, tunakupa heshima kwa jina la Yesu, amen.
We give you honor. In Jesus' name. Amen. I want to go to the words of God.
Ningependa kwenda katika neno la Mungu
And I want us to read together in the book of Judges, chapter number 6.
na ningependa tusome kwa pamoja kitabu cha Waamuzi 6,
Judges, chapter number 6.
kitabu cha Waamuzi 6.
You can open up your Bible
Tafadhali fungua Biblia yako
and then we can read together, because I want us to read together.
kisha tusome pamoja, kwa sababu ningependa tusome pamoja.
The Bible is very clear about fear, because the Bible repeats. It repeats. It repeats the word fear not 365 times.
Neno la Mungu liko wazi kuhusu hofu, na maandiko inasema usihofu mara 365 kwa Biblia.
If you go to the Bible and you look for the word fear not,
Ukienda kwa kitabu cha Biblia utazame hiyo jina usiwe na hofu, na uitazame
and you Google the word 365 times, the Bible says, fear not.
utaona imeandikwa mara 365, usiogope,
Because fear is the enemy of our lives.
kwa sababu uoga ama hofu ni adui wa maisha yetu.
We fear every day.
Kila siku tunapatana na mambo ya kutuogopesha.
Young people fear because there is no job.
Vijana wanaogopa kwa sababu hakuna kazi.
Even when they are in school, they fear maybe they will study and then they don't get a job.
Hata wakiwa shuleni wako na hofu, pengine watasoma na wakose kazi.
Women fear they will not be married.
Wamama wanaogopa ya kwamba hawataolewa,
And those who are married, they fear they lose the husband, or they lose, or the husband, they lose their wives.
na wale ambao wameolewa wanaogopa kupoteza mmoja ama mwingine,
And those who are employed, they fear they might lose their job.
na wale ambao wameajiriwa kazi wanaogopa kupoteza kazi.
And these days, people fear cancer.
Na siku hizi watu wanaogopa ugonjwa wa saratani,
They fear hypertension
wanaogopa ugonjwa wa kupanda damu
or other diseases that are coming.
ama magonjwa mengine ambayo yanakuja.
And so people are in fear.
Kwa hivyo watu wanajipata wanaishi kwa uoga, watu wanaishi kwa uoga, hata wanasiasa wanaogopa
We are living in fear. Even politicians fear. Because they have position and they might lose it.
kwa sababu wako na madaraka na wanaweza kupoteza madaraka.
And some, they go even to witchcraft
Na wengine hata wanajipata wameingia kwa miungu
because they want to retain positions.
kwa sababu hawataki kuondolewa kwa madaraka yao, wanataka waendelee kuwa wenye nguvu.
They want to retain power. Even women go to witch doctors
Na hata kina mama wanaenda kwa wachawi wa kina mama
because they fear their husband might marry another woman.
Kwa sababu wako na hofu pengine mume wao anaweza oa tena.
Fear is everywhere.
Uoga uko kila mahali, lakini leo katika jina la Yesu lazima tuseme uoga kwa jina la Yesu.
But today, in the name of Jesus, we must face fear. In the name of Jesus. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. The Bible says in the book of Judges, chapter number 6,
Kitabu cha Waamuzi 6 maandiko yanasema,
then the children of Israel did evil in the sight of the Lord.
kisha wana wa Israeli wakafanya maovu mengi machoni pa Mungu.
So the Lord delivered them into the hands of the Midian for 7 years.
Kwa hivyo Mungu akawapeana kwa mikono ya maadui wao wa Midiani kwa miaka 7,
And the hand of the Midian prevailed against Israel.
na mikono ya Midiani wakafaulu kinyume na Israeli,
Because the Midianites, the children of Israel, made for themselves the dens, the caves, and the strongholds
kwa sababu wale wana wa Israeli walikuwa wamejitengenezea mapango
in the mountains.
pale juu ya mlima.
So it was, whenever Israel had sown, Midianites would come up.
Kwa hivyo ikawa,
Also Amalekites and the people of the east would come up against them.
kila mara wana wa Israeli wakienda kupanda, maadui zao wangekuja kinyume na wao,
Then they would encamp against them
alafu wangewazunguka
and destroy the produce of the earth as far as Gaza,
na waharibu mazao yao hata umbali mpaka Gaza,
and leave no sustenance for Israel,
na hawakuachia wana wa Israeli kitu chochote cha kuishi.
neither sheep nor oxen, nor ox, nor donkey.
Hawakuacha mbuzi wala kondoo wala ng'ombe.
For they would come up with their livestock and their tents, coming in as numerous as locusts. Both they and their camels were without number, and they would enter the land to destroy it.
Maadui wangekuja kama asiafu, wangekuja wakiwa na mali kubwa sana ili kuja na kuharibu kila kitu cha wana wa Israeli.
So Israel was greatly impoverished,
Kwa hivyo Waisraeli wakagandamizwa sana,
because the Midianites and the children of Israel cried out to the Lord.
kwa sababu kisha wana wa Israeli wakamlilia Bwana.
And it came to pass when the children of Israel, and it came to pass when the children of Israel cried out to the Lord because of the Midianites, that the Lord sent a prophet to the children of Israel, who said to them,
Na ikatimia wakati wana wa Israeli walimlilia Bwana kwa sababu ya Wamidiani, Mungu akawatumia wana wa Israeli nabii akawaambia, hivi ndivyo asema Bwana, Bwana wa Israeli,
Thus says the Lord, the God of Israel, I brought you up from Egypt
niliwaondoa kutoka Misri
and brought you out of the house of bondage.
na nikawaondoa katika nyumba ya utumwa,
And I delivered you out of the hand of the Egyptians,
nikawakomboa na mikono ya wale,
and out of the hand of all who oppressed you,
na nikawatoa katika mikono ya wote waliowakandamiza,
and drove them out before you and gave you their land.
nikawaondoa mbele zenu na nikawapa mashamba yao.
I and also say to you,
Na pia Bwana asema kwenu, mimi ndimi Bwana Mungu wenu,
I am the Lord, your God. Do not fear the gods of the Amorites.
usiogope miungu wa Amori.
Hallelujah. Do not fear the gods of the Amorites,
Haleluya. Usiogope miungu wa wale wa Amori,
in whose land you dwell.
wale walio katika nchi mnayoishi,
But you have not obeyed my voice.
lakini nyinyi hamjatii sauti yangu.
I want you to repeat the words.
Tafadhali turudie maneno haya.
I also say to you,
Pia ninasema kwenu,
I am the Lord your God.
mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Do not fear the gods of the Amorites.
Usiogope miungu wa Amori,
Do not fear the gods of the Canaanites.
usiogope miungu ya Wakanaani,
Do not fear the gods of the Perizzites.
usiogope miungu wa wale Waperizi.
Hallelujah. Do not fear the gods of the Jebusites.
Haleluya. Usiogope miungu wa Wajebusi,
Do not fear the gods of the Hittites.
usiogope miungu wa wale Wahiti,
Do not fear the gods of the Midianites.
usiogope hata miungu wa Midiani.
Hallelujah. But the Bible says, but you have not obeyed my voice.
Haleluya. Maandiko yanasema, lakini makosa yenu ni hamjatii sauti yangu.
You have listened to the voice of the Amorites.
Mmesikiza sauti ya maadui wa Amori,
You have listened to the voice of the Perizzites.
mmesikiza sauti ya wale Waperizi,
You have listened to the voice of the Hittites.
Amorites,
Hata kama mnaishi katikati ya wao,
don't fear them.
msiwaogope.
Hallelujah.
Haleluya!
Even if you are dwelling among them,
Hata kama unaishi na wao,
don't fear them.
usiwaogope.
Hallelujah.
Haleluya!
Don't fear them.
Usiwaogope.
Hallelujah.
Haleluya!
Even if you live among the giants,
Hata kama unaishi katikati ya majini, usiwaogope.
don't fear them. That was my voice to the children of Israel.
Hiyo ndiyo sauti ya Bwana kwa wana wa Israeli.
The Bible says, and now the angel of the Lord came and sat under the terebinth tree, which was in Ophrah,
Maandiko yanasema, na sasa malkia wa malaika wa Bwana akakuja akakaa katika mawe juu ya terebinti
which belonged to Joash the Abiezrite,
ya madhabahu yale yaliyokuwa ya Yoashi,
while his son Gideon threshed wheat in the winepress.
pale ambapo Gideoni alikuwa anatengeneza ngano mahali pa mvinyo,
In the winepress.
mahali pa kutengenezea mvinyo.
I want you to understand this.
Nataka uelewe hii,
He was threshing his wine on a winepress.
alikuwa anatengeneza mvinyo mahali pa mvinyo.
You see, this is a place enclosed.
Unaona, hapa ni mahali ambapo pamefunikwa,
The wine press is a place enclosed.
hapo ni mahali ambapo pametengwa, pakafunikwa.
This is where Gideon is making the floor.
Hapo ndipo ambapo Gideoni alikuwa anatengeneza ngano, hii ngano,
These wheat. And the angel of the Lord appeared to him
na malaika wa Bwana akamtokezea akamwambia, Bwana ako pamoja na wewe, wewe jamaa kubwa shujaa.
and said to him, the Lord is with you, you mighty man of valor. Hallelujah.
Haleluya!
Although you are in an enclosed place
Hata kama uko mahali ambapo pamefunikwa
and you are threshing the wheat
na unatengeneza ngano tu
in an enclosed place,
katika mahali pametengwa, haleluya,
hallelujah, running from the Midianites, fearing the Midianites.
ukitoroka Wamidiani, ukiwa unaogopa Wamidiani, Bwana anazungumza na Gideoni na anamwambia Gideoni, Bwana yuko na wewe,
The Lord is talking to Gideon, and he is telling Gideon, the Lord is with you, you mighty man of valor.
wewe jamaa shujaa.
Hallelujah. A man of valor, but a man in an enclosed place.
Haleluya, mtu shujaa, lakini amejitenga,
Hallelujah. A man of valor, but a man in an enclosed place, running from fear.
mtu wa shujaa, lakini mtu amefunikwa, akitoroka akiogopa.
Hallelujah. It is a paradox.
Hii inashangaza.
Hallelujah.
Haleluya!
Even today, the Lord is speaking to you.
Hata leo Bwana anazungumza na wewe, anazungumza na wewe, anakwambia wewe ndugu yangu, wewe
He is speaking to you. And he is telling you, my brother, my son, you are a man of valor.
ni shujaa, wewe ni
You are a man of courage. You are a victor. You are courageous. You are a deliverer. Hallelujah. Yeah. You see, this man is running away from the Midianites in fear.
Huyu jamaa anatoroka, anatorokea Wamidiani kwa uoga,
He is threshing the wheat in an enclosed place.
anatengeneza ngano mahali pamefichwa na ngano inataka pale ambapo kunapepeta kupepeta ngano kunapepeta lakini hapa hapo anapepeta ngano mahali pamefunikiwa, badala ya kwenda kwenye upepo, pale ambapo upepo na upepo na upepo
And wheat require the threshing of the wheat, require an open place. But here he is, threshing the wheat in an enclosed place instead of an open place where the wind can come and carry the chaff and carry the dust and carry the dust.
na upepo uchafu, sasa anapepeta ngano mahali ambapo pamefunikwa, ambapo anaogopa Wamidiani.
He is now doing it in an enclosed place, fearing the Midianites. Hallelujah. And the Lord has said, do not fear the Amorites.
Haleluya! Bwana amesema usiogope Wamoabu, usiogope,
Do not fear them. Why are you fearing them?
unaogopa.
You see, and many of us, we are doing what we are doing in an enclosed place, and there is no wind to move the chaff, to move the dirt, to remove the chaff.
Na wengi wetu tunafanya yale ambayo tunafanya katika mahali pamefichwa na hakuna upepo ambao unaweza ukaondoka, ambao utaondoka, utaondoa yale magugu.
Hallelujah.
Haleluya!
That is why we have the dirt of the wheat.
Ndio maana tuko na uchafu pamoja
The Holy Spirit is not with us.
Kwa sababu Roho Mtakatifu hayuko na sisi, kwa sababu Roho anasimamia upepo, na ukiwa na upepo, ukiwa na Roho, uko na nguvu, uko na ujasiri,
Because the Holy Spirit represents the wind. And when you have the wind, when you have the Holy Ghost, you have the power, you have the boldness. Hallelujah! You can fear.
hauwezi ogopa.
But here in a wine press.
Na usiwe katika mahali pamefunikiwa.
Please listen to me.
Tafadhali sikiza,
The Lord is with you, you mighty man of valor.
Bwana yuko na wewe. Wewe jamaa ni shujaa.
Gideon said to him, O my Lord, if the Lord is with us, why then has all this happened to us?
Gideon akamwambia, Bwana wangu, ikiwa Bwana yuko na sisi, basi kwa nini mambo haya yote yametutendekea?
If the Lord is with us, why then all that has happened to us?
Kama kweli Bwana yuko na sisi, kwa nini basi haya yote ambayo yametutendekea?
And where are all his miracles,
Basi miujiza za Mungu ziko wapi?
which our father told us about?
Kile ambacho baba zetu walituambia kuyahusu, wakisema,
Say, did not the Lord bring us from Egypt?
je, si Bwana aliwaondoa Misri?
But now the Lord has forsaken us and delivered us and delivered us into the hands of the Midianites.
Lakini sasa Bwana ametuachilia na akatukomboa, ametupeana kwa mikono ya Wamidiani.
Hallelujah.
Haleluya!
And you can see fear now.
Na unaona uoga sasa, uoga unazungumza,
Fear talks to you. Fear talks to you.
uoga unakuongelesha.
Tell your neighbor, fear talks to you.
Ambie jirani, uoga unaweza kukuongelesha.
Fear has a voice.
Uoga una sauti,
Fear whispers.
uoga unaongea midomoni,
And sometimes fear, it brings a loud voice.
na wakati mwingine uoga inatoa sauti kubwa.
Hallelujah.
Haleluya!
And you can hear the voice of fear
Mpaka unaweza kusikia sauti ya uoga ikizungumza na Gideoni.
talking to Gideon. The Lord is talking, but fear talks.
Bwana anazungumza, lakini uoga pia unaongea,
And it talks negatively.
na unaongea kinyume, na unamwambia Gideoni, ikiwa Bwana, unaona uoga, uoga inaleta hiyo neno
And it is telling Gideon, if the Lord, and you see fear, fear put the word if, and fear put the word but.
na uoga inaleta ingawa.
Hallelujah.
Haleluya!
If the Lord has been with us, why all this trouble?
Ikiwa Bwana amekuwa na sisi, nini shida?
If the Lord has been with us, why has he forsaken us?
Ikiwa Bwana amekuwa na sisi, kwa nini ametuachilia?
If the Lord has been together with us, why am I sick?
Ikiwa Bwana amekuwa na sisi, kwa nini tuko mgonjwa?
If the Lord has together with us, why is my children this way?
Kama Bwana amekuwa na sisi, kwa nini watoto wako namna hii?
Hallelujah.
Haleluya!
Fear talks.
Uoga huongea
And it brings the word if.
na kila mara inashuku kile ambacho Bwana amesema.
Hallelujah.
Haleluya!
Then the Lord turned to him and said,
Bwana akamgeukia Gideoni akamwambia, nenda
Go in this might of yours,
katika hizi nguvu ulizo nazo,
and you shall save.
na wewe utaokoa.
Hallelujah.
Haleluya!
Go in this might that you have.
Enenda kwa hii nguvu kidogo ulio nayo.
Even he is not adding any power.
Hata Mungu hamuongezei Gideoni nguvu.
Listen to me. God is not giving him power now.
Mungu hampatii nguvu zingine tena.
But he is telling him, go
Anamwambia wewe ondoka, enda na hiyo nguvu uliyo nayo, na hiyo nguvu uliyo nayo,
with your fashion, in the power that you have. Even if you are enclosed,
sababu kama unafunikiwa, bado uko na nguvu.
you still have power.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. You just require to open up your eyes and say fear.
Unahitaji tu ufungue macho yako na useme uoga,
Then you can move from where you are.
enyewe uoga haleluya, ondoka pale ambapo uko.
Hallelujah. You can move where you are.
Haleluya.
Let me say this.
Hata niseme hivi,
As I was preparing this note,
nilipokuwa ninaandaa ujumbe huu,
just prior to the Lord's calling,
kabla tu ya Bwana kumuita Gideoni,
Gideon, a prophet, was sent to Israel.
Gideoni ambaye ni nabii alitumwa kwa wana wa Israeli,
Part of the Lord's word through him was,
na neno ambalo Bwana alikuwa amempatia ni
I delivered you from the hands of your oppressors.
niliwakomboa kutoka kwa mikono ya walio
And I say to you, I am the Lord your God.
Na nikasema kwenu, ni Bwana Mungu wenu,
You shall not fear the gods of the Amorites,
msiogope miungu ya Waamori,
but you have not obeyed me.
lakini ninyi hamjanitii.
The Bible says, whenever we fail to obey the Lord,
Maandiko yanasema kila mara tukiogopa na tukiacha kumtii Bwana, tunaanza kuogopa,
we begin to fear the power of the gods of this world.
tunaogopa nguvu za miungu wa Midiani.
We become oppressed and enslaved by our enemies.
Tunakandamizwa na kushurutishwa na maadui zetu.
I want to repeat those words.
Nataka kurudia yale maneno.
Whenever we fail to obey the Lord,
Kila mara tukikosa kumtii Mungu, tunaanza kuogopa
we begin to fear the power of the gods of this world.
Midiani.
Hallelujah. Open your eyes and see what I'm saying.
Fungua macho uone kile ambacho nasema.
Whenever you don't obey,
Kila mara tukikosa kutii,
whenever you don't follow God, there is something that will come in your heart.
kila mara tupofuata, kuna kitu kitakuja moyoni mwako.
I want to say, fear will come.
Hofu itakuja kila mara usipotii katika kila hali, kwa maombi, kusoma neno, kutoa katika
Whenever you don't obey, in all aspects, in prayer, in the reading of the word, in the giving of the ministry, in the work of service to God.
kumtumikia Bwana.
If you don't obey, I repeat it again.
Wewe usipotii, ninarudia tena, usipotii, kitu kita
If you don't obey, something will come. And what will come is fear. Even if you don't need money for the service. And the Bible says, you kill the devourer. You think you can pray with boldness.
Wewe unafikiria utaomba na ujasiri
And you say, now I need your miracle.
na useme sasa Bwana nahitaji muujiza,
And how you are an enemy and a thief.
na wewe
Promises.
hata ukijaribu kutangaza baraka zake Mungu,
There's nothing you do to the poor.
hakuna kitu unafanya kwa wale
There's nothing you do to people in need.
haufanyi chochote
There's nothing you do for the church.
haufanyi chochote kanisani,
You don't come here and wash the church.
haukuji na kuomba kanisa,
Even pray for the brethren.
kuomba tu kwa sababu ya watu.
Nothing you do when people say they are contributing.
Watu wakisema
You do nothing.
haufanyi chochote,
You don't contribute. And then you don't have fear.
alafu unafikiria huna uoga.
Fear must come.
Uoga lazima uje, lakini unapofanya mapenzi ya Mungu hauogopi watu, hautaogopa watu wanasema hivi, kwa sababu unajua uko na mtu unayetembea naye, uko na uhusiano na Mungu.
But when you do the will of God, you don't fear men. You don't fear what people are saying. Because you know you have a companion. You have a fellowship with God. Hallelujah. The Bible says, if you read the Bible, where we have read together, let me repeat it.
Haleluya. Maandiko yanasema, ukisoma maandiko
Verse number 1. Israel in the sight of the Lord.
mbele ya macho ya Mungu, hivyo Mungu akawapeana mikono ya Wamidiani kwa miaka 7.
So the Lord delivered them into the hands of the Midian for 7 years. Hallelujah.
Haleluya.
When you don't obey, the Lord will give you to your enemies.
Usipotii, Mungu atakupeana kwa maadui zako.
Hallelujah. The Lord will give you to your enemies.
Haleluya. Mungu atakupeana lakini ukitii, sema ukitii, sema ukitii.
But if you obey, I say if you obey, I say if you obey, hallelujah, your enemies, He will fight for them.
Haleluya. Maadui zako Bwana atawapiga, Bwana atakupigania.
He will fight for you. The Bible says, the book of Deuteronomy, chapter number 7, where we have been reading together, the Bible says, I'll deliver the Perizzites, I'll deliver the Hittites, I'll deliver the Jebusites, I'll deliver the Hittites, all of them.
Kumbukumbu la Torati 7, pale ambapo tukisoma maandiko nitaondoa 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 wote,
Not that you are powerful than them, but because I have chosen you.
si kwa sababu una nguvu, lakini kwa sababu
These are nations mightier than you. But if you obey, I will deliver them all to you.
taifa kubwa, lakini wote. Haleluya.
Correct? He will deliver them.
Atakukomboa na waokoa, lakini usipotii,
But if you don't obey, fear will come in your life.
uoga utaingia moyoni mwako.
Many of us, we are oppressed. We are oppressed.
Ndio maana wengi wamekandamizwa, wamefinyiliwa
Because you don't obey.
kwa sababu hautii.
If you obey, the antidote or the medicine of fear, it is obedience.
Ukitii, dawa ya uoga ni kutii Mungu.
The antidote, I say the antidote
Dawa, nasema dawa, kizuizi cha uoga ni kutii Mungu.
of fear is obedience. Yeah, obedience.
Tii Mungu,
You will overcome your enemies.
utashinda maadui zako,
You overcome them.
utawashinda.
You don't fear the enemy of the day.
Usiogope adui ambaye,
You don't fear the enemies of the night.
usiogope adui wa usiku.
You will not fear the witch doctors.
Hautaogopa hata wachawi,
You will not fear those who conspire against you.
hautaogopa wanaopanga kinyume na wewe.
Because the Bible says, even if they conspire, even if they come together, the Bible says, I will scatter them.
Maandiko yanasema hata wakikusanyika, hata wakikusanyika, maandiko yanasema Bwana atawatawanyika.
Hallelujah. For the sake of you, for the sake of you, you will not fear them.
Kwa sababu yako wewe, kwa sababu yako wewe, utaogopa.
You will not fear what they are saying. Hallelujah. You not do business. You not do research. Because people are rising against you, or they are planning to destroy you.
Kwa sababu
Even you can't do anything else. Because you want to know what they are doing, what they are planning, what they are planning to do.
kwa sababu unataka kujua wanafanya, unataka kujua wamepanga nini, wanapanga nini.
Hallelujah. If you obey, and you are in the business of God, and you are doing His will, hallelujah, you will not fear them, because the Lord will fight for you. The Lord will fight for you. The Lord will fight for you. We can't be in the business of knowing our enemies.
Hatuwezi kuwa katika biashara ya kujifunza maadui.
That is foolishness. That is foolishness.
Hiyo ni upumbavu.
We can't be in the business of knowing man is my enemy. Kamau is my enemy. Kanini is my enemy. No, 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 no. Let me your enemy. And if they are your enemy, they are the enemies of God. He will fight for you. Oppression. Fear brings oppression.
Uoga unaleta kukandamizwa ama kufinyiliwa.
And many times, why we are oppressed, it is because we have been afraid to face our enemies.
Mara nyingi tukipata tumefinyiliwa ni kwa sababu tumeogopa kukabiliana na maadui zetu.
You see what the Holy Spirit promises.
Unaona kile kitu ambacho tumeahidiwa.
In the book of Isaiah 54, verse number 14,
Isaia 54 mstari wa 14.
the Bible says, you will fear will be oppression. You will be far from oppression.
Maandiko yanasema kwamba wewe hautafinyiliwa,
For you will not fear.
kwa sababu hautaogopa.
Because fear brings a person in fear.
Mtu anaishi na hofu na uoga,
You can't express yourself.
hauwezi kujieleza.
Even when people worship,
Hata watu wakiabudu,
you don't see somebody oppressed.
unataka kuona mtu ambaye amekandamizwa
These are the people who the praise and worship team try to tell them, lift up your hands. Everyone lift up your hands.
Watu hawawezi kukuelewa, hawawezi kukuelewa.
Understand you. People cannot understand you. Even your wife cannot understand you.
Hata mke hawezi kukuelewa, hata mume hawezi kukuelewa, hata kijana hata mama
Even your husband cannot understand you. Even your brother cannot understand you. Even your mother cannot understand you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
But there is a one who can understand you. He understands your cry in the night. He understands your tears in the night. He understands your thinking. He understands your fears. He understands your depression. You have one who understands you better than any other person. Fear that person. He is our Savior.
Muogope Mungu, maana yeye anakuelewa.
Yeah, people cannot understand you.
Watu wanaweza kukosa kuelewa,
Even when you cry, people cannot understand you.
hata ukilia ni kama hawaelewi,
And that's why I don't cry to men.
na ndio maana usiwalilie wanadamu,
I don't show up how religious I am.
usiwaonyeshe wanadamu,
I don't show up my spirituality. I don't, but there is one who is in heaven who searches the hearts.
usiwaonyeshe kuna Mungu ambaye yuko mbinguni, ambaye anachunguza mioyo, anakuelewa.
He understands who you are. Fear that one.
Sikiza na muogope huyo,
Yes, because people can pretend.
maana watu wanaweza jifanya, wanaweza vaa hizo mask, wanaweza kuwa watu wa dini, lakini ni hivyo criminal,
They can put masks. They can be religious, but they are criminals. Say it. Say it. Don't fear. They are religious, but inside they are criminals.
wako na udini, lakini ndani yao ni majambazi,
Ni majambazi. Majambazi. Nimesema nini? They are criminals.
majambazi ndani yao.
They can show love,
Wanaweza onyesha tabasamu, lakini ndani wanapanga uovu, wanapanga vile watakumaliza.
but they are planning your destruction. No man!
Jua watu, wewe wajue watu si miungu, watu ni watu.
No man! Men are not gods. Men are men. I don't know whether you understand it, but you need to understand that so that you can build your relationship with God, not with men.
Sijui kama unaelewa. Unafaa kuelewa ili ujenge uhusiano wako na Mungu, si na wanadamu.
Build your relationship with your Creator.
Jenga uhusiano na Mungu, ukijenga uhusiano huo
When you build the vertical relationship, then you can build horizontal relationship. But the first relationship is you and your Creator.
na uhusiano haya uhusiano wewe na Mungu
Hallelujah! When you build that relationship, other relationship will come.
jenga huo
And if they don't come, you have a strong pillar. You have a stronghold. Our Savior and our God. Hallelujah!
Haleluya.
That's what we need.
Ndicho tunachohitaji,
Oppression will be far from our tents.
kuondoka katika kugandamizwa kutakuwa mbali na hema zetu.
Gideon had made this adjustment to oppression.
Gideoni alikuwa amefanya mambo haya na amesonga kwa sababu ya kugandamizwa.
When the Lord called him, he was hiding in a wine press, beating his grain in secret,
Wakati Bwana alimwita, alikuwa amejificha, amejificha mahali pa kutengeneza mvinyo, akigonga na kutwanga ngano mahali pamejificha,
so the Midianites would not steal it.
ili Wamidiani wasiibe.
Gideon, like all Israel, was afraid and oppressed by his enemy.
Gideoni kama wana wa Israeli wote walikuwa wameogopa na wamegandamizwa na maadui zao.
Not only does fear oppress us,
Uoga haigandamizi tu,
it demands that we fulfill our task in the most difficult way possible.
lakini pia inatulazimisha tufanye kile inataka kwa hali ngumu.
For Gideon, it meant threshing wheat in a wine press
Kwa sababu ya Gideoni iligandamiza Gideoni mpaka akaenda kumpepeta ngano mahali pa kutengeneza mvinyo,
instead of on a threshing floor.
badala ya kwenda katika ukuta wa sehemu ya kupepeta ngano.
A wine press is an enclosed circular structure.
Mahali pa kutengeneza mvinyo ni mahali ambapo ni pa mviringo na pamefunikwa,
A threshing bin
lakini pale pa kupepetea ngano
has doors open toward the prevailing wind,
kuna malango ambayo yanaingiza ndani upepo
which blows away the chaff.
ambayo inaondoa uchafu kwa ngano.
It is not easy job threshing wheat in a wine press.
Kwa hiyo ni kazi ngumu kupepeta ngano mahali ambapo ni pa mvinyo.
When you are fearful,
Ukiwa na uoga, Ukiwa na uoga,
you will never live life the way you should.
hautaishi vile unafaa kuishi.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Lord wants freedom.
Na Bwana anataka uwe huru.
Hallelujah. We need free people.
Amen. Tunahitaji watu wako, tunahitaji watu wamefurahi, watu ambao wako.
We need people who are rejoicing. We need people who are free. Hallelujah.
Haleluya.
People who can worship.
Watu ambao wanaweza
People who can do their business in freedom.
watu wanaweza fanya biashara kwa uhuru.
Hallelujah.
Haleluya.
When you are fearful, you never live life the way you should.
Ukiwa na uoga, hautaishi vile inafaa.
It is interesting.
Lakini nashangaa
When the angel sent by God spoke to Gideon,
wakati malaika yule tuko na Mungu aliongelesha Gideoni,
he looked right past Gideon's circumstance
aliangalia akalipuuza mambo ambayo Gideoni alikuwa
and fear and even past the image Gideon had himself.
na hata Mungu akaangalia Gideoni vile alikuwa na uoga alikuwa nayo,
He spoke directly to the new courageous person
aliongelea yule jamaa shujaa ndani ya Gideoni, yule ambaye anatengenezwa na Mungu.
in the process of growth. Speaking to Gideon, he says, the Lord is with you, oh valiant warrior.
Akimwongelesha Gideoni akamwambia, Bwana yuko na wewe, wewe jamaa shujaa.
God saw Gideon as the leader of Israel.
Mungu akamwona Gideoni akiwa kiongozi wa Israeli, akiwa katika hiyo hali vile anatuona leo.
In the same way, he sees us all. Hallelujah.
Haleluya!
You are the savior of your family.
Wewe ndiwe mkombozi wa hiyo familia.
Hallelujah.
Haleluya!
You are the savior of the world.
Wewe ni mkombozi wa ulimwengu.
I am speaking to you. You are the savior of your family.
Ninakuongelesha wewe. Wewe ni mkombozi wa familia.
And you can say amen.
Na useme amina.
You are the savior of your husband.
Wewe ni mkombozi wa mume wako.
You can say amen.
Sema amina.
You are the savior of your children. You can say amen.
Mkombozi wa watoto wako. Sema amina.
You are the savior of the church.
Wewe ni mkombozi wa sema amina.
You can say amen. You are the savior of the nation. And you can say amen. You are the savior. You are the savior. You are the savior. No other person. You are the savior.
Wewe ni mkombozi. Haleluya.
Oh yes. You are.
Wewe ni mkombozi.
Gideon.
Wewe Gideoni.
You are the savior.
Wewe ndiwe mkombozi.
Gideon, you are the deliverer of the children of Israel.
Gideoni. Wa Israeli.
You are the deliverer. You will deliver Israel from the Midianites. You are. You are. You are. You are the deliverer. You move your people from the mountain. You will move them from the caves. You are the one to deliver them from the dens. You are the one to deliver them from poverty. You are the one to deliver them from religion. You are, and you are, and I say you are, you are the deliverer. Lift up your hand and say, I am the deliverer. I will deliver them. I will deliver them. I will deliver them. And lift up your hand, everybody, and stand up and say, yes, I will deliver them. I will deliver them. I will deliver them. I will deliver them. In the name of Jesus, you are the deliverer.
Jina la Yesu. Wewe ndiwe mkombozi.
I repeat it again.
Ninarudia.
You are the deliverer.
Wewe ndiwe mkombozi.
You will deliver that.
Wewe utawakomboa.
That issue you see, it looks insurmountable.
Hiyo hali
It looks like a mountain. You are the deliverer. You are the deliverer. You are the deliverer. You are the deliverer. You are the deliverer.
ndiwe mkombozi.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Jina la Yesu.
You are a mighty warrior.
Wewe ni jamaa shujaa.
And you need to know that.
Unahitaji
You need to engage your faculties of your brain and your soul and your spirit and say, I am the mighty warrior.
unahitaji uelewe katika roho, katika roho na mimi ni
I will deliver them. Even if I don't have money, I will deliver them.
wakombozi. Kama sina
Because I have a voice.
nina sauti, naweza
I can pray. I can call the name of the Lord. I don't have money. I don't have a name, but I have a God. You can deliver them by your voice. You can engage the spirit. You can engage the commander of heaven You are a mighty warrior.
Wewe ni shujaa, wewe ni shujaa, wewe utakomboa.
You are a mighty warrior. Gideon, you will deliver your father. Gideon, you deliver the children of Israel.
Utakomboa.
Hallelujah. Lift up your hands. Lift up your hands and say, I will deliver them. But fear tries to entrap you.
Lakini uoga inajaribu kukuzuia.
Fear tries to put you in a cocoon.
Uoga inaweza kukuokoa.
Fear tries to put you on a corner.
Uoga inakutetea.
Fear tries to detour you from your objective.
Uoga inakuondoa katika kazi unayokuwa.
Fear tries to move you from your focus.
Uoga inajaribu ikuondoe.
Oh yes, fear tries to detour you from your prayer.
Uoga inajaribu ikuondoe katika uoga
Fear comes in and tells you you are praying for a long time. Nothing has happened. Fear comes and says, there is no longer miracles. Fear comes and tells you, you are not capable. You are not delivered. You are not from the family that is bigger. And you see,
inaweza uoga.
if you read where we are reading, and I'm finishing,
Soma pale ambapo tunasoma na ninamalizia.
the Bible says,
Maandiko yanasema,
I'm reading from where we were.
soma pale ambapo tulisoma
The Bible says, verse number 15.
mstari wa 13,
Let me start from verse number 14.
mstari wa 14.
The Lord turned, and somebody can give me water. And then the Lord turned to him and said,
Kisha Bwana akamgeukia akasema,
Go in this mighty
enda kwa nguvu ulizo nazo, kwa nguvu ulizo nazo,
of yours, and you shall save
na wewe utaokoa Israeli
Israel from the hands of the Midianites.
kutoka kwa mikono ya Wamidiani.
Have I not sent you?
Je, si nimekutuma?
And I want to ask you, have you not been sent to deliver your family?
Nataka kukuuliza, je, si Bwana amekutuma wewe ukomboe familia yako?
Have you not been sent to deliver your generations?
Umetumwa wewe kukomboa kizazi chako.
You have been sent.
Umetumwa,
I say it again, you have been sent.
umetumwa.
There is a clarion call, and there is an assignment, and you have been given power and mandate to go and deliver your people and deliver the nations and deliver where you are.
Kuko na wito na kuko na kazi, na wewe umepewa nguvu na uwezo na kuweza kukomboa.
Have I not sent you? I have sent you.
Nimekutuma,
I've sent you.
nimekutuma.
You see, you are different.
Wewe ni wa utofauti,
And you must know from today, you are different.
na lazima ujue kutoka leo wewe ni tofauti, wewe ni kuhani, wewe umechaguliwa.
You are a priesthood. You are a chosen generation. You must know it.
Lazima ujue wewe sio kawaida,
You are not ordinary. You are super ordinary. You need to know that. You are not ordinary. You are a supernatural. Hallelujah. And fear is demonic. Fear is spirit. We need to deal with it. Have I not sent you? You have been sent.
Umetumwa.
You see, fear is demonic.
Uoga ni ya kipepo,
Fear is spiritual.
uoga ni ya kiroho,
Because fear is against your dream.
kwa sababu uoga iko kinyume na ndoto zako,
Fear is against your family.
uoga iko kinyume na familia yako,
Fear is against your potential.
uoga iko kinyume na uwezo wako.
Hallelujah.
Haleluya!
The enemy wants to put fear in our hearts that will not fulfill what God destined for us.
Adui anataka aweke uoga katika mioyo ili watu yale
If fear comes in and it puts you down, you can kill yourself, you can kill other people.
uoga
It destroys your potential. But I say this, for God has not given us the spirit of fear, but the spirit of power to bring down imagination, to bring down spiritual power in the air, to bring them down.
kushusha ngome.
Because last year,
Mwaka uliopita
I got an injury, and I
kapata nje Kaumia katika mguu.
And you see, tibia fracture is a fracture.
Na unaona hiyo ambayo imezungumzia ni fracture.
I couldn't walk.
Hakuweza kutembea.
For sometimes I was in the hospital and in the house.
Kwa mara nyingi alikuwa hospitalini na nyumbani,
Many times I dealt with fear.
na kila mara nikiwa na uoga,
What will I become of myself?
nitafanya nini?
I had a lot of dreams.
Nilikuwa na mambo mengi,
And these dreams, the enemy want to stop them.
na hizi ndoto adui anataka kuzuia, lakini nikiwa kwa nyumba nikasema hakuna kitakachonizuia, hakuna kitakacho.
But when I was in the house, I said, nothing will stop me. Nothing will stop me. Hallelujah. I said, nothing will stop me.
Haleluya! Sema hakuna kitakachonizuia.
I had a class.
Nitakuwa nilikuwa na furaha, nilikuwa nafundisha
I had a class. I was teaching the university. I said to the devil, even if I am sitting in the house, I will go to the university and I will teach them.
nikaambia shetani, hata ikiwa mgonjwa nitaenda nyumbani na nitawafundisha.
I used to go to the university.
Nilikuwa naenda shuleni, ninaweka nguvu na ninafundisha.
I laid my head there. I teach them. Hallelujah.
Haleluya!
I don't fear anybody because I said, fear, you will not stop me.
Siogopi yeyote, kwa sababu nilisema hautaweza.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah. Hallelujah. Because fear wants to stop you.
Kwa sababu inataka kuzuie, inataka ikukandamize,
It wants to thwart you. It wants to tell you you won't go far.
nataka nikwambie utaenda mbali, lakini utaenda mbali.
But you will go far. You must say, fear not.
Lazima useme,
Because the Bible says, fear not, for I am with you.
maandiko yanasema usiogope, maana niko na wewe, asema Bwana.
I said, I started writing the books.
Kaanza kuandika vitabu,
I did a lot of things.
kafanya vitu vingi,
Even this year, I wrote the books.
hata mwaka huu kaandika vitabu, nikafungua vitabu na
Nothing can stop me. There are some people who think they can put fear in my heart.
kuna watu wanafikiria wanaweza kuweka hofu ndani yako.
I want to tell them where they are.
Nataka kuambia mmoja wako,
They are known by their name.
wanajijua na majina yao ni wa roho.
They say they are spiritual. I want to tell them they can't stop me.
Nataka kuambia hawawezi zuia, hakuna kitakachonizuia, hakuna kitakachonizuia.
Nothing can stop me. Nothing can stop me. I want you to say so.
Nataka useme hakuna kitakachonizuia.
Nothing can stop you. There are people who say you will never make it.
Kuna watu wanasema
But I want to say, you will make it.
utaenda. Haleluya.
Fear.
Uoga,
You see, Gideon.
Gideoni,
You see, fear is bad.
uoga ni mbaya.
So he said to him, and he is talking to the Lord.
Akasema kwa akamwambia Bwana, mstari wa 15, Ee Bwana wangu,
Verse number 15. Oh, my Lord, how can I say this?
nitaokoaje Israeli?
Indeed, my clan is the weakest
Na ukoo wangu ndio kwenye dhaifu sana pale Manase,
in Manasseh, and I am the least in my father's house.
na mimi ndiye mdogo kabisa katika nyumba ya baba yangu.
My clan is the weakest,
Na ukoo wangu ndio dhaifu, na mimi ndiye mdogo zaidi, mimi ndiye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
and I am the least. I am the least in my father's house. You see, fear must remind you who you are.
Unaona, uoga lazima nikukumbushe vile vitu ambavyo uoga lazima ilete madhaifu yako ili uweze kuyawaza, na uoga na inaweza leta siku za kale pale ambapo ulianguka,
Fear must bring weakness in your imagination. And fear can bring you a past. How you have been failing, how your family has been And you have the bona fides. You have the power of attorney.
Unapochukuliwa unapewa
You have everything for that family. And I want to say this. You have the power, you have the rights of your family, the family of God, not the family of Manasseh. No, you belong to the family of our Savior, Jesus Christ.
wewe ni wa familia ya Kristo Yesu.
Must deal with fear.
Lazima ukabiliane na uovu, kwa sababu usipokabiliana nayo
Because if you don't deal with fear, it will put us in a cocoon.
itakufungia kama kwa jela hivi,
It will put us in a place whereby we become desperate.
itakuweka katika sehemu ambayo
It will put you in a place where we never bring change in this generation.
itakufanya usilete tofauti kwa kizazi chako.
But I'm talking to people here, and I'm finishing.
Na ninaongelesha watu na ninamaliza, naongelesha
I'm talking to people here. People who can leave marks in their time.
watu ambao wataacha zao na kuombea
I pray for you. I pray for you that you bring some marks in your time.
wache alama na kwamba ukienda watu wanasema
That even when you are gone, people will say, here lives a woman, here lives a man, here lives a girl, here lives a son. Hallelujah! And marking your family, and marking your church, and marking the nations, and even the nations of the world. I pray, may I be a partaker of leaving a mark in your time. May I be a partaker of changing my family. May I be a partaker of changing the nations of the world. May I be a partaker of changing my children. May I be a partaker of changing my family. I pray to you. Hallelujah. Can you lift up your hand and say, may I be a partaker in my time? That the world will say, I wish historians will write about you. I wish historians can write about your name. And your name will be written with indelible marks. Hallelujah. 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 That people will talk about you. They will talk about the end. We need of Billy Graham.
tunasoma kuhusu Billy Graham, tunasoma kuhusu Kathryn Kuhlman,
We need of Kathryn Kuhlman. We need of Smith Wigglesworth.
tunasoma kuhusu Smith Wigglesworth,
We need of Spurgeon and is writing and is preaching in London Metropolitan City.
tunasoma
We need of this man. We need of Evangelist Billy Graham.
Billy Graham,
We need of Oswald. We need about these people. We hear about them. I wish they can say of Daniel.
na pia
I wish they can say of Mary. I wish they can say of Moses. I wish they can say of Alice. I wish they can say, here is a woman, God carrying woman, Kathryn Kuhlman, a woman of prayer, a woman of preaching, a woman of miracle. Lift a man, God be a Graham, a man who preached and changed the world. A great evangelist. I pray for you. Lift up your hand and say, I pray for myself. I pray for myself. I pray for myself. I pray for myself. Hallelujah. Hallelujah. I can hear the Spirit. I can sense the Spirit. And the Spirit is here. I pray for you. Rikabozika, Rikaborienda, Rikabamazika. I pray for you. May the Spirit come. May the Spirit fill you. May the Spirit fill your heart. Hallelujah. We deal with fear.
tunapambana na uovu, tukabiliana na uovu, tutaandika historia yetu na tutafika hatima yetu, tutafika kwa sababu uovu inataka ituzuie, lakini tunatangaza, tunaambia shetani na wale wanaokuolewa yeye na nguvu zote sisi
When we deal with fear, we will write our histories and we will reach our destination. We will reach there because fear wants to stop us. But we confess and we tell the devil and those who reason with him and his demonic powers, we are unstoppable. With God, we will make it. With God, we will conquer. With God, To tell the devil, we are going forward, forward, and backward never. You to tell the enemy, he cannot stop us. He cannot see us. We want to tell the devil, you will not stop our family. You will not stop our church. You will not stop our nation. You will not stop us. Everybody stand up and lift up your hand. I want to pray. I pray for you. I pray for you that the spirit of courage, that the spirit of power, that the spirit of power will overtake you. The spirit of power will overtake you. The spirit of dominion will overtake you. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. May the crowd of power overtake your children. May the power overtake your people. That the devil will not stop our vision. That the devil will not stop our dreams. That the devil will not stop us. We believe in you. And when we believe in you, we are powerful. When we believe in you, we are more than conquerors. In Christ Jesus, I pray and I pray, may the spirit of power overtake this congregation and take our children and take our family and take our people and take our church and take our nation. Hallelujah! We rise against the spirit of fear. Fear, we render you power. We destroy you. We destroy your hope. We destroy your anger. We destroy your strong power. We destroy you. And we pray for our strong man who is our Savior, Jesus Christ, to take over the strong man, the strong power, the strong power, to take over in the name of Jesus. Hallelujah. May the rain rain, may the blessing rain, may the power rain, may the power rain here, may the power move here, may the spirit move here and heal and deliver and empower and encourage. May the power come and illuminate and empower your children in the name of Jesus. I pray and I pray, no more fear, no more fear, no more fear, no more fear. Hallelujah, hallelujah. We pray in the name of the Lord, the name of the Lord is a strong tower where the righteous run and they are strong. Hallelujah. We praise you, Lord. We praise you, Savior. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Oh, hallelujah.
Hallelujah. I can see the rain.
Hallelujah.
The rain of grace.
Oh,
I can see the rain. The rain of power.
oh,
I can see the rain of joy.
Kemale,
I can see the rain.
Holy Spirit,
Healing. I can see the rain.
we welcome you to come and lay.
Hallelujah. I can see it.
Come and lay.
Hallelujah.
Holy Spirit, lay.
Hallelujah. Hallelujah.
We welcome you to come and lay. Holy Mazia. Mm-hmm.